Vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
E bana, ahadi yako dabi ya Kariakoo uliniambia kama hautomfunga Simba mabao 6 mpaka 10 kwa shilingi 10,000. Hatimaye ametoka 0-0.
Kweli mdogo wangu, na tuna muda mrefu hatujakutana toka dabi ilivyoisha, na kweli huko sahihi niliweka ahadi ambayo inatakiwa utimize. Ahadi ni nini?
Deni.
Sasa mimi nakulipa. Nakulipa.
Niokoteshe kaka.
Ngoja nikukoteshe. Mdogo wangu, nilikuahidi na inabidi nikupe hela hii. Hii ni shilingi 10,000.
Mbona kama 5,000 hiyo?
Dogo. Hizi inabidi zipeperuke, watu wazione. Leo dogo namuokotesha, nilimwambia kabisa mimi nisipomfunga Simba goli 5, goli 6, na kweli nimefanikiwa, nimeshindwa kumfunga. Kwa hiyo mimi ahadi yangu naitoa baada ya kumaliza dabi. Hatujakutana muda mrefu, leo nimekutana naye mdogo wangu namuokotesha. Jamani, yote mashuhuda, dogo okota. Dogo okota. Dogo okota.
Safi kabisa.
Teni kabisa. Mimi ahadi zangu huwa zinaenda mjini. Sijai kutoa ahadi hapo nikakupuzie. Mimi nilikwambia kokote utakaonikuta na kuge fedha. Sasa ahadi inakuja nyingine. Twende kwanza.
Tuondoke bana. Kesho hatimaye dabi ya Dar es Salaam. Azam akikukaribisha katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yeah, kabisa kabisa.
Majira saa 2 na robo.
Of course Azam sisi sio ya sasa hivi. Sisi sio sasa hivi, ila nataka kwanza nikuchambulie Azam alivyo na ninavyoenda kumfunga. Mimi Azam nimemwambia watu, yani katika mechi Yanga ngumu nilizokutana nazo, hamna mechi ambayo nimekutana nayo ngumu kama ya Tanzania Prison. Yani katika ligi imeanza, yani mechi ambayo nimekutana na Yanga mechi ngumu ni ya Tanzania Prison. Kwa hiyo ile mechi ndio ilikuwa inabidi nipe ubingwa. Yaani baada ya kushinda hiyo mechi, biashara imeisha. Azam wa sasa hivi Florent Ibenge ni so Florent Ibenge wale wa Hilali. Florent Ibenge sasa hivi ameshaanza kulalamika viwanja. Anakuja kwambia viwanja vya mkoani. Sasa viwanja wakati unasajiliwa kama kochi kuja huku, wewe ulikuwa hujui kama kuna viwanja ambavyo vinaleta shida. Kwa hiyo haya wenzio wanacheza wapi? Wanacheza juu ya maji, wanacheza wapi? Vile viwanja ndio vya halisia Tanzania, ndio viwanja hivi. Andaa wachezaji wenye quality, watakupa matokeo kokote. Hata ukiweka mechi baharini. Sisi Yanga tuna wachezaji wa aina hiyo. Wewe umeona juzi tunalalamika. Uwanja umeona tunacheza hapa, tunacheza pale Dodoma. Tope tope juu ya tope, watu wameogelea, mtu kapigwa kamba moja, dakika za jioni mpaka analia, watu wameondoka, wamechukua alama tatu wameondoka. Kocha kama kocha mkubwa kulalamikia viwanja. Hivyo viwanja hakuna atakaye kusaidia. Cha kufanya, tengeneza approach ya timu yako uelekee kwenye ushindi. Kwa hiyo Florent Ibenge kuanza kulalamika viwanja ni mbinu hapo moja hapo kushindwa ligi ya Tanzania. Naenda kumhakikisha kesho tena tutaona kama atalalamika uwanja kwa Mkapa. Kachagua yeye, tunamfuata sisi. Kesho anaenda kufa chuma mbili. Kaka, nisipomfunga Azam chuma mbili, dogo unaokota 50. Hiyo umeokota 10, tunapanda. Nisipompiga chuma mbili, unakula 50. Yani hiyo nimekupa 10. Hiyo 10, yani hapa tunapanda. Yani kila game tunapokutana tunapanda. Mimi nataka ninyi nikukoteshe mpaka milioni ndogo wangu. Mimi ninavyokuambia. Ila mimi naamini kesho Florent Ibenge anaenda kulalamika kwa sababu kitu cha kwanza huyu kocha wetu amekuwa mtu wa habari. Alafu habari ya mjini sasa hivi kuna mtu anaitwa Dep. Hiyo ni habari ya mjini. Yani kokote anakufunga magoli magumu, hayahitaji urahisi, hayahitaji nini. Yani anakufunga goli, hamna kulalamika, Prison hajalalamika, offside hajalalamika, nini? Kafunga goli iliyokuwa clear, yani limechujwa, limewekwa kwenye viwango. Kwa hiyo mimi nahakikisha naenda kumua mtu, yani goli zilizokuwa wazi. Na mechi yangu ya mwisho ya kuchukua bingwa ni hiyo.
Hii hapa.
Hey, mimi kishamaliza kumpiga mtu hapo naenda, maana jirani yangu akija pale sana kufa kwa Azam sasa hizi atako kwa timu ambayo timu inayokata upepo mpaka sasa imekuwa Wachawi FC. Sasa hivi kila anakotembea na mimi na mimi, yani wanatembea na energy ya mo, wamemix vitu, ndio vitu wanatembea navyo. Na uwanja wa Zanzibar umeungua kaka. Umeona?
Hapana.
Hujaona? Meneja uwanja analalamika, anaambia majani yote yameungua. Unaweza ukasema kuna watu wamepitia na berita mungu za moto. Kwa hiyo sasa hivi hamna timu mle. Timu sasa hivi imebaki kwa Uchawi FC. Kwa hiyo mimi naamini timu ambayo imebaki ya ushindani ni Azam na Yanga. Amini kaka, mimi nakuhakikishia tembea nayo.
Jean-Jacques Ngita.
Kaka, Mechi iliyobaki ni mechi ya Azam na Yanga.
mwamba huyo.
Wengine wamekuwa Wachawi FC. Kwa hiyo mimi ninachokuhakikisha mdogo wangu utaokota tu, na nisipomfunga hizo goal game nilizokuambia uokoti, ila ukiona nimemfunga hiyo unakuja kuokota.
Chape bwana, tupe neno. Anaweka lisiti hiyo bwana, hata anamkandia Jean-Jacques Ngita. Bwana, tunaendelea. Kupitia Kipenga Extra naona umeweza kusema kwamba Prison aliweza kutoa ushindani mkubwa kuliko Azam.
Hakuna, sio Azam, hakuna timu ambayo imetoa upinzani mkubwa kwenye ligi ndani ya timu ya Yanga kama Prison. Tanzania hapa ligi toka inaanza, yani toka inaanza ligi timu ambayo imenipa ugumu ambayo nimeona yani naomba hata mechi nipe wakati naenda kucheza mechi kubwa ni Prison kaka. Prison kanipa
Mbona kama game ya Simba ulikuwa unaomba mpira uishe?
Wapi? Sasa game ya Simba nilikuwa nacheza na watu wanacheza na misukule ile.
Yaani ucheze na misukule utacheza mpira kweli? Mimi nilikuwa nacheza na misukule pale. Kaka nilikuwa nacheza na misukule. Kwa hiyo game ambayo natural imeonekana ni game ambayo ngumu. Ni ya Tanzania Prison, ndio maana nakwambia sikwambia Simba ni misukule inacheza na misukule kama juzi sio na Singida. Wanakoenda leo Arusha washakiamsha. Mimi nimiminika kwenye uwanja. Wameenda Singida vile vile. Sasa utacheza na watu, unacheza na misukule. Na ndio maana ukiangalia Simba iliyocheza na Yanga, Simba inakata upepo kipindi cha pili. Fuatilia game zako zote mwandishi. Lakini game ile Yanga Simba kuchoka, nini nilikuwa nacheza misukule. Juzi na Singida umeona kilichokuja kutokea? Wewe umeona kilicho kutokea? Singida baada ya kipawa kupasuka kidogo damu ilivyomwagika tayari ule uchawi kama umefutika. Angalia anavyotafuta goli la pili mjomba wangu. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie Simba sasa hivi sio timu ya mashindano, ni timu ya uchawi FC. Sasa ukiniambia game ya Simba ilikuwa ngumu na kushangana nakwambia Tanzania Prison ndo alimpa game ngumu. Huyo mwenyewe Azam alipata point ngapi? Azam alipata point kwa Tanzania Prison. Sasa anaambia sare pale. Kwani hakumfunga sasa? Ndio maana nakwambia ndio timu, yani mimi kipimo changu nimeenda kukipima kwa Tanzania Prison. Kwa hiyo baada ya kufunga Tanzania Prison, mimi naenda kwa Azam nikiwa comfortable kwa sababu nimeenda kufunga mfupa ambao umemshinda. Au elewi ninachomaanisha mwandishi?
Kaka Jofu, Mwenezi ameweza kusema kwamba pale Zenji watu wake walikuwa hawajakamilika. Jeshi lilikuwa hajakamilika. Na vile vile Dickson Job anakosekana. Kwa imani yake anaamini nyinyi ndio roho yenu ile.
Mechi ya Azam sisi hatuwezi kumwaza Job. Namweka Casemiro pale.
Shefite Kitambala bora.
Kasha Casemiro na kapa.
Kingita.
Kitambala na maajabu gani anazunguka zunguka tu mbele pale wewe, ule si ukubwa tu unene urefu ule.
Suleiman Ali.
Nado ndo nazanga muogopa. Nado mimi nazanga muogopa. Ukiniambia Kitambala, Kitambala hamna mchezaji mle. Yule mchezaji wa kokotwa tu. Kwa sababu amekuja pale Ibenge si mjomba wake yule.
Kwani wachani vile.
Nimekwambia mjomba Ibenge yake, Ibenge ndo mjomba. Kwa hiyo kaja kama familia pale. Wao ulikuwa una hiyo, tembea nayo kwa hiyo mjomba. Yupo kwa mjomba. Kesho hata mwenda kupoteana kaka.
Chagua yeye uwanja.
Nimekwambia
Wewe ulikimbia Benjamin pale.
Mimi sijakimbia. Uwanja mimi wangu nizungumza toka muda nikamwambia mimi Zanzibar ndo kuchezea uwanja wa Guantanamo Bay au vipi? Naye kachagua uwanja. Umeona mimi naleta option yoyote ya kulalamika uwanja kwamba sitaji au nini? Mimi Azam kokota anako nipeleka game. Game ananipa game nzuri. Yaani anako nipeleka kokote Azam ananipa game nzuri kwa sababu ndio timu zilizobaki mbili, Simba ilibaki Yanga na Azam. Simba sasa hivi ametoka amekuwa Uchawi FC. Kwa hiyo Azam kweli anaenda kunipa game nzuri. Kwa hiyo ila nakuhakikishia ameenda kushinda, lakini game atanipa game nzuri. Sio umeelewa maandishi, anaenda kunipa game nzuri. Maana yake naenda kukutana na timu haitumii kimiminika, haitumii uchawi, haitumii ni yani naenda kucheza mpira kavu kavu. Kwa hiyo nitamfunga lakini kipindi.
Tunza lisiti yako. Bao mbili, tunza lisiti yako.
Kwa bao mbili natunza listi yangu. Nimekwambiaje? Azam mimi nampiga chuma hizo mbili. Nisipompiga chuma mbili, njoo chukue 50.
50
Kwa Simba umeokota 10 pale. Njoo chukue 50, 50.